Ruto ameagiza tume ya mishahara nchini SRC ibatilishe tangazo rasmi la serikali la mwaka 2023 lililoongezea wafanyakazi wa umma mishahara. Haya yanajiri baada ya kuondolewa kwa mswada tata wa fedha mwaka 2024. Haya yalijiri muda mfupi baada ya waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kudinda kutekeleza agizo la SRC kuongeza mishahara ya watumishi wa umma.
Mwezi wa Julai ambao ni mwanzo wa mwaka mpya wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 ni wakati wa wafanyakazi wa umma kama vile mawaziri na wabunge kupokea nyongeza ya mishahara iwapo notisi ya gazeti rasmi la serikali iliyotolewa na tume ya mishahara SRC ya Agosti 9 mwaka 2023 ingetekelezwa. Lakini hali si hivyo, kwani mdahalo mkali umejiri na kuanikiza anga nchini, kwa sababu haya yanajiri baina ya serikali kushutumiwa kwa ubadhirifu wa fedha kupitia mishahara minono na marupurupu, wakati ambapo nchi imepigwa na dhoruba kali ya kuyumbayumba kwa uchumi. Kwa moyo wa kujibu pingamizi kali kutoka kwa umma, Rais William Ruto ameagiza hazina ya kitaifa kukagua notisi ya gazeti rasmi la serikali la Agosti mwaka 2023 kutoka kwa SRC.
Thank you very much. You can take your seats.
Kulingana na taarifa ya msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, hatua hii inaendana na athari ya kubwagwa kwa mswada dhalimu wa fedha wa mwaka 2024 ambapo rais alidinda kutia sahihi. Nikinukuu, Rais amesisitiza kuwa huu ni wakati zaidi ya hapo awali kwa watumishi wote wa umma katika serikali kuishi kulingana na uwezo wa Kenya kiuchumi. Mwisho wa nukuu. Kwa moto huo huo, waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria amekataa abadan katan kutekeleza nyongeza ya mishahara kwa mawaziri, wabunge na maafisa wengine wa ngazi ya juu, akitaka tume ya SRC kuondoa tangazo kuhusu nyongeza ya mishahara. Baraza la magavana kadhalika limefuata mkondo na kupinga nyongeza hiyo. Kutekelezwa kwa ongezeko hili jipya linamaanisha kuwa Wizara ya Fedha itahitaji kima cha angalau shilingi milioni 360 kila mwaka kufadhili mishahara hii mipya, huku kukiwa na shinikizo kutoka kwa umma.